Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametaka wazazi na walezi nchini kuacha tabia ya kuficha watoto wenye ulemavu majumbani na kuwakosesha haki ya kupata elimu. Amesema hayo wakati akifungua shule ya msingi ya elimu mjumuisho Jelende iliyopo wilaya ya Kati Unguja, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Pia makamu wa rais amewasihi wananchi kutambua jukumu la kulinda na kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa kukemea vitendo vyote vinavyokwenda kinyume na dhamira hiyo.
Kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wananchi wa Tanzania nzima, tuache kabisa kuficha watoto wenye ulemavu wa aina yoyote majumbani, tuwapeleke shuleni. Mmeona miujiza ambayo wamefanya vijana wetu hapa, wanafanya pengine vizuri kuliko sisi ambao bado tumejaliwa kuona na kusikia. Hebu tuwapongeze tena vijana wetu. Kwa hiyo kamwe tusiwaache majumbani, hebu tuwapeleke kwenye shule kama hizi mjumuiko, ili sasa waweze kukuza vipaji vyao na kujitegemea na kuchangia katika maendeleo ya Zanzibar na nchi yetu nzima ya Tanzania. Sasa katika miaka hii 60 ya mapinduzi, kwa kweli Wazanzibari mnayo haki ya kujivunia hatua kubwa ya maendeleo ambayo imefikiwa katika sekta mbalimbali. Nitasema chache baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana, kwa sababu mimi ni mdau nafuatilia kwa karibu. La kwanza limesemwa, elimu ni haki ya msingi ya kila Mzanzibari. Zanzibar oye! Lakini pili ni kuongezeka na kuboreshwa kwa miundombinu ya elimu katika ngazi zote, kuanzia skuli za maandalizi, msingi na sekondari. Lakini tatu ni kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Mwaka 1964 wanafunzi walikuwa 25,432. Sasa kufikia mwaka jana 2023 wanafunzi walifikia 592,781. Zanzibar oye! Ni wajibu wetu sote kulinda na kudumisha dhamira njema ya mapinduzi kwa kukemea vitendo vyovyote vinavyokwenda kinyume na dhamira hiyo. Tufanye kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo yetu wenyewe na taifa letu kwa ujumla. Tuepuke vitendo vyovyote vinavyoweza kuchochea au kuleta utengano miongoni mwetu. Hilo ni la kwanza. Jambo la tatu ni uchafuzi na uharibifu wa mazingira hapa nchini kutokana na shughuli zetu mbalimbali ambalo bado ni tatizo kubwa. Sasa jitihada kubwa za serikali zetu za kutuletea maendeleo bado zinakwamishwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Na wote tunashuhudia majanga mbalimbali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kuongezeka kwa joto ambalo linaambatana na mvua kubwa ambazo zinaleta madhara kwa jamii na miundombinu. Kwa hiyo naomba kutumia nafasi hii kuwasihi sana wananchi wenzangu kutunza mazingira mazuri ya Zanzibar na Tanzania nzima. Tuache kutupa taka hovyo ambazo zinaziba mifereji alafu tunapata mafuriko, au taka nyingine na hasa za plastiki zinaishia baharini, zinachafua fukwe zetu, na badala ya wavuvi wetu kuvua samaki wanavua maplastiki. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu tuzingatie hili.
Mheshimiwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tukielekea miaka 60 imekusudia kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu. Mbali na mapinduzi ya kimiundombinu, lakini mapinduzi mbalimbali ya kiuendeshaji, ya kuongeza maslahi ya walimu, lakini pia na kuleta vifaa vya kisasa katika miundombinu ya elimu. Haya ni mambo makubwa ambayo yanaendelea na mpango uliopo Mheshimiwa. Tukiadhimisha miaka hii mitatu ya Dr. Mwinyi 2023, hatujadili tena utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya elimu. Tumeshamaliza. CCM oye! Ilani oye!
Kwa hiyo sasa tunaendelea na mpango wa kimapinduzi katika sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mafanikio makubwa sana kwenye utekelezaji wa miundombinu kwenye sekta ya elimu, tuko 150% ndani ya miaka mitatu. Dkt. Mwinyi oye!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Joyce Daniel. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.